Jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Sema, jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Rudia tena kwa nguvu, jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Wafalme wa Pili sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 27. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 27. Nitasoma. Basi Yoram mwana wa Ahabu alianza kutawala juu ya Israeli huko Samaria katika mwaka wa 18 wa Yehoshafati mfalme wa Yuda. Akatawala miaka 12. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, ila si kama baba yake na kama mama yake. Maana akaiondoa ile nguzo ya Baali aliyoifanya baba yake. Pamoja na hayo alishikamana na dhambi za Yeroboamu mwana wa Nebati, ambazo kwa hizo aliwakosesha Israeli, wala hakuziacha. Basi Mesha mfalme wa Moabu alikuwa mfuga kondoo, naye alikuwa akimlipa mfalme wa Israeli sufu ya wanakondoo 100,000, yani 100,000, na kondoo waume 100,000, 100,000 kondoo pia waume. Lakini ikawa Ahabu alipokufa, mfalme wa Moabu, yani Mesha, akamwasi mfalme wa Israeli. Akatoka wakati ule ule mfalme Yoram katika Samaria, akawahesabu Israeli wote. Akaenda akatuma kwa Yehoshafat mfalme wa Yuda, akasema, mfalme wa Moabu ameniasi. Je, utakwenda pamoja nami tupigane pamoja na Moabu? Akasema, nitakwenda. Mimi ni kama wewe, watu wangu ni kama watu wako, nafsi yangu ni kama nafsi yako, nafsi zangu, farasi zangu ni kama farasi zako. Akauliza, njia ipi tuiendee? Akajibu, njia ya jangwa la Edomu. Basi mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edomu, wakazunguka mwendo wa siku 7, wala hapakuwa na maji kwa jeshi wala kwa wanyama waliowafuata. Mfalme wa Israeli akasema, ole wetu, kwani Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mkononi mwa Moabu. Lakini Yehoshafati akasema, je, hapana hapa nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono yake Eliya. Yehoshafati akasema, neno la Bwana Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyu. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Edomu wakamshukia. Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, nina nini mimi nawe? Uende kwa manabii wa babayo, yani baba yako, na manabii wa mama yako. Mfalme wa Israeli akamwambia, la, yani hapana, sivyo, kwa kuwa Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mkononi mwa Moabu. Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, kama isingalikuwa uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, singekutazama wala kuonana naye. Ila sasa nileteeni mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipopiga, mkono wa Bwana ulikuwa ukamjia juu yake. Akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki, kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtauona upepo wala hamtaiona mvua, ila bonde hili litajaa maji, nanyi mtakunywa ninyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu. Na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Sema, na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Rudia tena kwa nguvu zaidi, na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Pia atawatia Wamoabi mikononi mwenu, nanyi mtapiga kila mji wenye boma na kila mji ulio mzuri na kila mti mwema mtaukata, na chemichemi zote za maji mtaziziba, na kila mahali palipo pema mtapaharibu kwa mawe. Ikawa asubuhi, wakati wa kutoa sadaka ya unga, tazama, maji yakaja kwa njia ya Edomu, hata nchi ikajaa maji. Basi Wamoabi wote waliposikia ya kuwa wafalme hao wamekwea ili kupigana nao, walijikusanya pamoja wote wawezao kuvaa silaha na wenye umri zaidi, wakasimama mpakani, wakaamka asubuhi na mapema, na hilo jua likametameta juu ya maji, na Wamoabi wakayaona yale maji yaliyowaelekea kuwa ni mekundu kama damu. Wakasema, ndiyo damu hii, bila shaka hawa wafalme wameharibika, wamepigana kila mtu na mwenziwe. Basi sasa, enyi wa Moabi, nyara hizo. Hata walipokuja matuoni kwa Israeli, Waisraeli wakainuka wakawapiga Wamoabi hata wakakimbia mbele yao. Wakaendelea wakiwapiga piga Wamoabi hata kwao. Wakaibomoa ile miji, wakatupa katika kila mahali palipopema kila mtu jiwe lake, wakapajaza, wakaziziba chemichemi zote za maji, wakaikata miti yote iliyo mizuri mpaka katika Kir Haresethi, wakayasaza mawe yake. Ila wenye kombeo wakazunguka wakaupiga. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kuvuta panga, ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala wakudiriki. Ndipo wakamtwaa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli. Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Kwa wale ambao hawajui historia vizuri ya Biblia, Tunaona hapa wafalme kadhaa. Tunamwona mfalme Ahabu, tunamwona Yoram mwanaye ambaye alitawala baada yake, na tunamwona mfalme Yehoshafati, na wanatajwa kina Yeroboamu mwana wa Nebati na Rehoboamu. Wakati ambapo Sulemani alifariki, Sulemani alipokufa, Biblia inasema ufalme wa Israeli uligawanyika katikati. Au samahani, uligawanyika mara mbili. Tukisema katikati maana yake kulikuwa na kabila zinazofanana. Uligawanyika mara mbili. Pakawa na falme mbili. Ufalme mmoja uliitwa ufalme wa Israeli ambao makao makuu yake yalikuwa ni Samaria, na ufalme wa pili uliitwa ufalme wa Yuda ambao makao yake makuu yalikuwa Yerusalemu. Na kabila zile 10 alipewa mtumwa wa Sulemani aliyekuwa anaitwa Yeroboamu mwana wa Nebati. Alikuwa ni mtumwa tu, wala hakuwa mwana wa ufalme. Lakini wakati ambapo Sulemani alifariki, Mungu aliweza kurarua kabila 10 akampa yule bwana alikuwa anatamani moyoni mwake miaka mingi kuweza kuwa mfalme. Na kabila moja ikabaki upande wa Yuda ambapo Rehoboamu aliweza kutawala, na miaka ikaenda. Yeroboamu mwana wa Nebati aliwakosesha wana wa Israeli kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu alitengeneza ndama Kadani na sehemu zingine za milima, akatengeneza ndama za dhahabu, akawaambia wana wa Israeli, hamna haja ya kwenda kuabudu Yerusalemu, kwa sababu Yerusalemu ndio ni mji wa mfalme mkuu, hekalu lilikuwa kule. Kwa hiyo alitakiwa hawa watelemke milimani, watoke huku bondeni wapande mlimani Yerusalemu kwenda kuabudu. Akawatengenezea ibada mbadala, akawaambia hakuna haja ya kwenda huko, kwa hiyo nyie kaeni hapa, hebu muabudu Mungu. Akawawekea hao ndama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hawakupambanua wao, nao walikuwa wameingiwa na roho ya kuasi. Wakakumbuka tu Biblia inasema mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini na manabii wake. Kwa hiyo wakaona basi mfalme amesimama kama nabii, wakamwamini. Kumbe yeye alikuwa akiwazuia wasiende huko ili mioyo yao isije ikageuka ikamrudia Bwana wao. Wakarudi hasa katika ufalme wa wale wana wa kifalme ambaye ndio Rehoboamu alikuwa anatawala. Kwa hiyo wana wa Israeli wakawa wanaabudu miungu mingine. Akawapa mbadala wa ibada zinazofanyika Yerusalemu, akawapa mbadala wa kweli, akaweka kitu ambacho kinafanana. Kwani kuabudu ni nini? Hata kule si mnaenda kuabudu tu, kwa nini msiabudu hapa? Na nitawatengenezea miungu yenu hapa, mtaabudu, hawa ndio ndama. Basi wana wa Israeli ndipo ambapo hakuna wakati ambapo walimkosea Mungu kwa kuandama kuabudu miungu mingine kama wakati huo. Kwa sababu ya muda wetu, tutasoma mwenyewe katika Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mpaka mstari wa 16 mpaka 24. Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 16 mpaka 24. Halafu Wafalme wa Kwanza hiyo hiyo sura ya 11 mstari wa 29 mpaka mstari wa 40. Utaweza kuona mambo hayo. Kwa hiyo Israeli wakamwasi Bwana, wakaacha kwenda kufanya ibada. Kabila 10 zilibaki Samaria, Akapewa Yeroboamu watawale. Kabila moja ilikuwa Yuda, na kabila moja ilibaki kama kabila ya Walawi, ilikuwa ni watumishi wa Mungu. Wao waliruhusiwa kwenda sehemu yoyote waliotaka. Kama ungependa ukakae Yerusalemu ni sawa, ukipenda utumike huku Israeli ni sawa. Hata katika mgao wa ardhi kwa wana wa Israeli, kabila la Lawi hawakupewa urithi wowote. Waliambiwa urithi wao ni katika nyumba ya Bwana. Kwa hiyo watu wangekuja kuabudu, Walawi walikuwa na hudumu, wangefanya kazi zao, wangefanya biashara zao na kuwabariki watu hao. Kwa hiyo wao walikwenda sehemu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Israeli wakamkosea Mungu sana, na hatimaye alitokea mfalme Ahabu baada ya Yeroboamu kupita kwa miaka mingi, akatokea mfalme Ahabu akatawala katika Israeli. Biblia inasema Ahabu akafanya mambo mabaya sana, na hasa akaongeza ibada za miungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu alioa mwanamke binti wa Sidoni, akaoa binti wa Sidoni aliyekuwa anaitwa Yezebeli. Yezebeli alivyoolewa akaja na ibada zote, akaja ni miungu yote ya baba yake, akaja nayo katika Israeli. Kukawa na Mabaali, Maashtorethi na miungu mingine, alikuja nayo Yezebeli. Kwa hiyo wana wa Israeli ndio wakachanganyikiwa zaidi, na Ahabu akamtengenezea mahali palipoinuka Baali, mahali ambapo watu wangeweza kwenda kutoa dhabihu na nini na kuabudu. Na wakati anatawala Ahabu, Yehoshafati naye akaanza kutawala katika Yuda. Kwa hiyo hatimaye Ahabu alikufa. Ahabu alipokufa, Yoram mwanaye akaanza kutawala sehemu aliyokuwa akitawala baba yake, yani katika Israeli. Tumesoma hapo kwamba Yoram yeye naye akafanya mambo mabaya machoni pa nani? Pa Bwana, lakini si kama baba yake. Yeye aliondoa mahali pa juu pa Baali, alikatakata lile jengo la ibada na miungu iliyokuwepo pale akalibomoa. Lakini Biblia inasema lakini bado aliendea njia ya baba yake. Kwa hiyo kuna mambo ambayo hakuyaacha, aliendelea na ibada ya miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo hata leo. Wako watu ambao siku za nyuma au miaka ya nyuma, hata sasa ukijaribu kuona imani zao, kuna kila kanisa, kila dhehebu huwa kuna ile doctrine yenu ama imani yenu ni nini? Imani yenu ni nini? Hata ukitaka kushirikiana na mtu atataka kujua imani yako wewe ni nini. Imani yako ni nini? Unaamini nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu ambao miaka ya nyuma walikuwa wanakataa sana, hakuna kuokoka duniani, hakuna wokovu. Wewe labda umeokoka sasa hivi hujui hivyo, lakini miaka ya nyuma kulikuwa hiyo tu kusema nimeokoka ilikuwa ni lazima mtu awe amejaa Roho Mtakatifu, kwa sababu ni kama ni neno la ajabu sana. Ukisema hivyo unaonekana kama umeshindwa na maisha, labda ulikuwa maskini, labda ulikuwa umeugua magonjwa ya AIDS. Sasa ukimwi alikuwa anaitwa AIDS ama silimu ama umepata Juliana, ilikuwa na magonjwa mengi sana. Huyo anaokoka kwa sababu amepata Juliana huyo. Amepata silimu ndo anajidai ameokoka. Uongo mtupu. Yaani ilikuwa sio rahisi sana kama ilivyo tu sasa, kila mtu anasema Bwana asifiwe. Mwanasiasa hata tu mwingine hata dini yake si Mkristo akisimama Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, yaani haoni shida tena. Miaka ya nyuma kidogo haikuwa rahisi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kusema kwenye basi kwa mfano kwamba Bwana asifiwe, aanze kuhubiri ilikuwa sio lazima uwe umejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Lazima watu, yani ilikuwa ni kama kitu fulani ambacho ni cha uongo, ni kama udanganyifu fulani, ni kama watu fulani walioshindwa, ni kama watu wajinga jinga fulani hivi, dini ya watu wanaolia. Yani ilikuwa ni kama inaonyesha tu ubaya fulani hivi, watu walioshindwa ni maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu ya wimbi kubwa la uamsho la Roho Mtakatifu, miaka ya hapo, miaka tulihangaika nao sana kutoka miaka ya 90 kuja 2000 hapo, sasa hivi wameshanyoka. Kila mtu unaona anasema tu Bwana asifiwe. Na wanajua kabisa kuna kuokoka wapi? Duniani. Hata kama kwenye vile maandishi yao kwamba imani yao halipo hilo, lakini katika vinywa vyao wakisimama kwa watu, hata wakijaribu kuvutia watu waingie kwao, lazima waseme kwamba hata sisi hapa tunahubiri wokovu,
Hivi kaeni hapa hapa, sio kwamba ukiokoka mpaka tuhame uende kanisa lingine la walokole. Hapana, kwani Mungu anakaa popote. Kaa hapa hapa. Sasa si umeokoka, si ndio tuangazie?
Hapana, hilo ni kosa la Yeroboamu mwana wa Nebati.
Yeroboamu mwana wa Nebati akaanza kuambia watu wakae tu katika Yerusalemu, katika Samaria, hawana haja ya kwenda Yerusalemu kwa sababu hata hapo tu wanaweza kuabudu. Akawatengenezea ibada mbadala. Acha nikwambie ukweli huu, wakati umeokoka hakuna cha kusema kaa hapa utuangazie. Ukishaokoka tafuta kwenda Yerusalemu, tafuta kwenda mahali ambapo Kristo Yesu, mahali ambapo neno la Mungu la kweli, mahali ambapo wokovu unahubiriwa waziwazi kwa watu wote. Haleluya, haleluya. Sio hao wajua hapa sisi tuna ibada za uamsho.
Walihangaika sana miaka ya 2000 hiyo.
Sasa sisi yetu
99, 90 na miaka 80, 90 2000.
kwenda Oh, unajua hata hapa sisi tuna ibada za uamsho.
Kwa ibada ya uamsho kwamba ibada ya asubuhi
watu wanahubiriwa tu neno tu la mazoea.
Limetungwa yaani wana kitabu cha ibada mwaka mzima,
Kila siku kuna ibada. Jumapili somo fulani utasoma hapo, utasoma hapa
na maelezo ya kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona,
na maelezo ya kuongea. Lakini
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo ibada tu za mazoea, lakini tukimaliza ibada hiyo, watu sasa wale
walevi, watu ambao
bado wanaona tukiwaingiza haraka itashindikana, wanaambiwa basi ibada imeisha, jioni kuanzia saa 10 tutakuwa na ibada yetu watu nani ile ibada ya uamsho.
Sasa hao mliowaachia asubuhi wenyewe hawataki uamsho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeokoka, usiambiwe kudanganywa danganywa, njoo jioni, wakati ambapo kila mtu anatakiwa kusikia